Kanisa la Waadventista wa Sabato katika idara ya huduma za vijana huwa tuna program za kuifikia jamii katika mianzo ya kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu 2023 vijana tukanuia kwamba tutakwenda kujenga choo katika shule mojawapo ambayo itakuwa na mahitaji. Kwa hiyo vijana tukakaa kikao na tukaona ya kwamba shule ya Mbalizi moja ni mojawapo ya shule ambayo ina changamoto ya vyoo katika shule hii. Kwa hiyo vijana tukajitoa kwa nguvu na fedha ili kukamilisha mradi huu. Na rasmi mradi huu ulianza tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023 ambapo vijana walifika hapa na kuanza kazi ya kuchimba msingi na kufanya setting za jengo letu. Lakini mradi huu ulishirikishwa vijana wa rika zote, ambapo vijana walifika na kufanya kazi ambazo zilihitaji nguvu, lakini kazi ambazo zilihitaji ujuzi. Vijana walitumia ujuzi wao bila malipo katika kutekeleza mradi huu. Na maelekezo ya hili jengo ni kwamba jengo hili lina jumla ya vyumba 8. Vyumba 7 vikiwa ni matundu ya vyoo ambayo yatahudumia, matundu 4 yatahudumia jinsia ya kike na matundu 3 yatahudumia jinsia ya kiume. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa Injinia Darusi Doto ambaye hatunaye leo, lakini yeye ndiye aliyetupa mchoro wa huu mradi na akatoa wazo ya kwamba ni muhimu kwa sababu wapo vijana wa kike ambao wanaendelea kukua. Kwa hiyo tukawa na chumba maalum, wakati ukifika tutakiona chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo hicho sio choo, ni chumba tu maalum kwa ajili ya watoto wa kike kujihifadhi. Na mradi huu ulikamilika tarehe 7 mwezi wa 7, ambapo tulikamilisha kwa kuweka maji katika vyoo vyetu. Kwa hiyo vyoo vimekamilika na vyafaa kwa kuanza matumizi yake. Na mradi huu kwa gharama ya fedha ambayo imechangishwa kwa vijana wetu na wadau mbalimbali wa idara ya huduma za vijana ni shilingi 8,696,000 na shilingi 700. Kwa hiyo hizi ndizo gharama ambazo vijana na wadau mbalimbali wa idara ya huduma za vijana wamechanga ili kukamilisha mradi huu. Lakini huu mradi una zaidi ya thamani ya milioni 10 kwa sababu zipo nguvu na ujuzi ambao vijana walijitolea bure bila malipo, ambayo yote ni gharama ya mradi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato sio tu kwamba lipo kwa ajili ya ibada, kwamba watu kukusanyika wanafanya ibada, sio tu kwamba lipo kwa ajili ya kuhubiri Injili ya ujio wa Yesu mara ya pili, lipo pia kwa ajili ya kugusa jamii, maana kanisa lenyewe ni la watu, na kwa maana hiyo kanisa haliwezi kuwepo kama jamii inayolizunguka ina changamoto mbalimbali, na hizo changamoto haziwezi kutatuliwa. Wazo hili nilipozungumza na msimamizi wa idara hii ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, nikamwambia kwamba hebu mwaka huu pamoja na kuchangia damu, twende zaidi ya damu, tuguse jamii kwa namna nyingine. Ndiyo tunaigusa kwa njia ya damu, lakini tunaona sasa hivi damu karibia makundi mengi yanafanya jambo hilo. Kasema hebu muangalie tunaweza tukafanya kitu gani pia kwenye jamii. Akaja akaniambia, Pastor, tumeona kwamba tunaweza tukafanya mradi wa ujenzi wa choo katika shule ya Mbalizi I. Nikawaambia songeni mbele, maana wanaosoma pale kimsingi hao ndio waumini wa kanisa hili. Sio kwamba wanaosoma pale ni watu kutoka maeneo fulani. Ni hao hawa. Hawa ndio waumini wa hili kanisa wa leo na kesho, na hata wanaotumika hapa ndio waumini wa kanisa hili. Kwa hiyo kufanya wajibu huo kwetu Ni jambo la msingi sana, na hasa tukizingatia kwamba kielelezo chetu ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alipokuwa katika dunia hii, hakuna mahala alipofika akakuta watu wanahitaji akawaacha na hitaji lao. Vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa hiari yao, kwa kutoa nguvu zao na kutoa rasilimali zao mpaka kufikia hatua ya kukamilisha mradi huu wa choo katika shule hii ya Mbalizi I. Kufanya hivi sio kwamba sisi hapa au kanisa hili kwamba lenyewe shule zake ina ukamilifu wa hivi vitu, la hasha. Tunazo shule hapa Mbeya. Tuna shule ya sekondari ambayo inaitwa Mbeya Adventist Secondary School, bado ina uhitaji. Alafu tuna shule ya msingi ambayo iko pale Iganzo, na yenyewe bado ina mahitaji. Lakini tukasema tukifanya kwetu sisi hatujagusa jamii bado, maana tunajitengenezea sisi. Yesu akusema tujitengenezee sisi, alisema tuguse na wengine.
Niwashukuru kanisa zima kwa ajili ya maono haya, lakini niwashukuru kipekee viongozi wa vijana ambao wanawalea vijana kwa maadili. Shukuru sana kwa ajili ya mawazo hayo. Lakini kipekee naomba nimshukuru injinia kwa ajili ya ubunifu, lakini kwa ajili ya ujenzi mzuri wa kisasa. Yawezekana ingekuwa ni serikali, Baba Askofu, ingekuwa ni serikali namna ujenzi ulivyo, labda ingesoma pesa nyingi kuliko ilivyosomwa. Kuona kili kwamba vijana wenu waliotumika hapa ni wazalendo, na sisi kama serikali, yani imetupa mahali pa kuwekea mfano kwamba kama kanisa limejenga matundu ya vyoo 7 na chumba maalum kwa bei hii, kwa nini serikali tujenge zaidi? Kwa hiyo umeshatupa mahali pa kuwekea mfano kwamba twende tukajifunze kwa wenzetu wa Adventista wa Sabato walivyotujengea choo cha kisasa kwa bei rahisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Labda Baba Askofu, kwamba kitu mlichokifanya ni kikubwa sana. Hata kwa mara ya kwanza nilipokuja hapa, nilipoona jengo hili na mwalimu mkuu ananiambia kwamba ni kanisa la Waadventista wa Sabato ndo wanatujengea, yani nilifarijika, lakini nilijiuliza maswali kadha wa kadha kwamba sisi kata ya Utengule Usongwe au sisi kama Mbalizi Wanu ni nani? Umeshasema kwamba mna shule zenu za kanisa hazijakamilisha, bado zina mahitaji, lakini mkasema kwamba Mbalizi Wanu. Niombe yule roho aliyewaongoza kuitamka Utengule Usongwe Mbalizi Wani aendelee kucheza karibu na nyie. Kama ulivyosema Baba Askofu, Wasabato wapo humu, lakini kama haitoshi, hii ni injili mlioileta, yawezekana mkavuna Wasabato wengi kwa kupitia hiya.
Lakini tuombe sisi kama viongozi tuko tayari kutumika kwa ajili ya kanisa la Sabato popote, wakati wowote mtakapokuwa na mahitaji, kwa maana ya kutaka msaada wa kiongozi, msaada wa namna yoyote ile, naombeni sisi kama viongozi wa Mbalizi wa kata nzima tunafikika. Tunaombeni mtutumie pale tutakapohitajika, tutatumika. Kwa hiyo msione kwamba tuko mbali na nyie, na sisi ni miongoni au ni sehemu ya wasabato wa kanisa hili.